Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kukuongoza ili uombe chochote ujibiwe, lakini pia uweze kuwa mwana wa Mungu na atakayeweza kupata urithi mkubwa, baraka kubwa, neema kubwa na ushindi mkubwa kwenye ufalme, na shetani akuogope kama ukoma, na nguvu za giza zisiwe na nafasi kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 20, maandiko yanasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu ametupa akili tumjue. Kwa sababu gani? Ulimwengu mzima upo mikononi mwa shetani, kwa sababu ukifuatilia familia nzima nyingi waliookoka ni wachache, na wengi wanaabudu mizimu, wengi ni wachawi, wengi ni waganga, wengi wanafanya matambiko, hata kama wanajifanya watu kuomba kwenda makanisani, lakini wachache waliookoka kwa roho na kweli. Ndio maana unapoanza kuomba sana, kuna watu utashangaa wanafichuliwa kwenye familia yako. Lakini ukiangalia mstari ule wa 18 anakwambia, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwamba kama unataka shetani asikuguse na asikuchezee, jilinde usitende dhambi, maana kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali anajilinda. Yaani milango yote ambayo inaweza kuwa ni milango ya dhambi, unatakiwa uifunge. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, na wewe pambana mpaka uifunge milango ya dhambi. Ulikuwa mtu mwenye tamaa, mawazo mabaya, hasira, kutosamehe, uchungu, wivu, uzinzi. Pambana, na kadi unavyopambana na unamsihi Roho Mtakatifu, ina maana atakusaidia, utaweza kushinda hizo tamaa za mwili. Ndio maana mstari wa 19 Yohana wa kwanza sura ya 5 anakuambia, twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Tunaona Yesu mwenyewe anasema dunia inakaa katika mwovu. Ina maana asilimia kubwa ya watu wengi. Ndio maana ukifuatilia miziki mingi ni ya kidunia, ukifuatilia watu wanaoishi serikalini, kila mahali ni dunia imetawala, kwa sababu shetani alishaweka makoroni tangu enzi zile za Adamu. Sasa tunaona Yesu amedhihirika, ni kweli tangu misingi ya dunia, lakini amekuja kudhihirika mwaka wa kwanza hapa. Kwa hiyo ana miaka 2025 tangu asulubiwe msalabani, japo alishachinjwa tangu misingi ya dunia. Ndio maana kipindi kile wa Mafarisayo walipokuwa wanamfuatilia, wewe si nini nini, wewe ni mwana wa Mungu, lakini akamwambia mimi kabla Ibrahimu kuweko mimi niko. Wakaanza kusema, oh, Ibrahimu yeye mbona ni mzee, wewe hata una miaka 50 na unasema Ibrahimu. Akasema kabla Ibrahimu kuwepo mimi niko, kwa sababu andiko linasema Yesu alikuwepo toka misingi ya ulimwengu, alikuwepo tangu na kabla ya dunia kuwepo. Sasa tunachohitaji ni nini hapa duniani? Hatuhitaji mambo mengi, tunahitaji tujikinge na dhambi, tunahitaji tujilinde na milango ya dhambi, tunahitaji mwili wetu usiwe na sauti unaoleta mauti na kifo, bali roho zetu ziwe na sauti zinazoleta uzima wa milele. Lakini pia jambo la kushangaza liko hapa. Anakwambia ujasiri tulionao. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 14, maandiko anasema, na ujasiri ndio ujasiri tulionao huu nao kwake, yani kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake Yesu Kristo, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chochote twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Na mtu akimwona ndugu yake ametenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya huyo mtu. Lakini mtu akitenda dhambi ya mauti, ina maana hatuweza kusamehewa. Tunahitaji tuishi maisha yasiyo na dhambi. Hiyo ndo njia pekee. Wakristo wengi leo tumezunguka makanisani, tunatumia vitu mbalimbali, tunawekewa mikono, tunafanya kila chochote, lakini ni kwa sababu ya matendo yetu ya miili yetu ndo yanayokuwa ni shetani mkubwa wa kufungua milango mibaya ya maisha yetu. Lakini leo tukijifunza kukubali roho zetu, maisha yetu yawe rohoni, tutembee kwa kufata matunda 9 ya Roho Mtakatifu wa Galatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Tukakubali kutembea na mioyo iliyopondeka na kuvunjika, Isaya 66 mstari ule wa 2. Tukatembea kwa roho, vipawa na kalama na nguvu ya Mungu, tutashinda na zaidi ya kushinda. Kumbuka, Yesu ametupa akili ya kumjua yeye, maana dunia hii ipo kwenye mwovu. Ndio maana unapopita ni tamaa, watu wamevaa uchi, watu wanatembea, watu wanafanya. Kwa hiyo ukikaa unaweza kuanza kujilaumu, hivi Mungu kweli nitafanyaje? Nitashindaje hii dunia? Mbona dunia iko hivi? Ndio maana muda mwingine huwa inafikia hatua wale watumishi wa Mungu wanakaa ndani wamejifungia, kwa sababu dunia inakuwa imechafuka, ina uozo, mitandao ina uozo. Kila mahali unakopita, unakoona watu wako uchi, watu wanafanya mambo ya kishetani, giza halieleweki hapa duniani. Lakini Mungu ametupa akili, tusimame naye, tukubali kushinda hayo majaribu yote, tukubali kumpenda na kumwamini. Ndio maana kipindi kile cha Nuhu, Mungu mwenyewe alimwambia Nuhu, kweli Nuhu ulikubali au umeshinda kwa sababu majaribu yalipokuja mengi uliweza kuyashinda. Sasa watu wa Mungu, si kusema majaribu hayaji, si kusema dunia haina tamaa na vitu kama hivyo, lakini lazima tujilinde, kwa sababu tusipojilinda na sisi tutaanguka, tutafanana kama wao, na pia shetani ataanza kujitukuza kwenye miili yetu na maisha yetu. Ili tushinde, lazima tuulinde mwili. Tushinde, ili tushinde mwili, tuiruhusu roho. Na kushinda mwili, jitahidi kuomba sana, kufunga sana, jitahidi kusoma neno sana, jitahidi kuishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, jitahidi kuweka mbali milango yote inayoweza kukuletea dhambi. Tunamwona yule Daniel anaepuka chakula cha anasa cha mfalme. Tunaona Yusufu anakimbia mke wa Potifa asizini. Lakini wangapi wanaweza kukimbia zinaa watu wanaposhawishiwa wazini kwa lazima? Wengi wanaangukia kwenye hayo mambo. Ni wangapi ambao wanaweza kuepuka chakula kisiwe ni muungu kwa huyo mtu? Wengi leo wameuza utu wao kwa sababu ya vyakula. Wengine wamezini kwa kupewa chipsi. Hey, maya masakaya. Chunga maisha yako, yafanye ya thamani, mtukuze Mungu. Wengine nikiwapigia wakiongea mimi, oh, mimi sasa nilikuwa sina msaada wa kufanya, kabidi nichukue mwanaume nikazaa naye nikamfanya akawa ananihudumia. Utaishi maisha ya dhambi mpaka unazeeka, na mwisho wa mwisho utaenda jehanamu. Lakini ukiamua leo kuchunga mwili wako, Mungu anaweza kutengeneza njia pasipokuwa na njia, kuliko kuuza mwili wako kama biashara ya kupata kulisha mwili ambao pia unakupeleka kwenye uharibifu. Yesu mwenyewe alisema, yafaa nini mwanadamu apoteze nafsi yake, apoteze nafsi yake kwa kitu kinachoitwa dunia? Yafaa nini mwanadamu apate ulimwengu mzima na aipoteze nafsi yake? Apate tamaa ya mwili, aipoteze nafsi yake. Jichunguze dada yangu, jichunguze kaka yangu, jichunguze baba yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu. Usikubali kutumia dhambi kama njia ya kujifariji kimwili, huku ikimtenda dhambi Mungu na kuifisha roho yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.